Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ya kwenda kusikia neno lake. Mimi naitwa Mwalimu Ana kutoka Mjenge Mwanao, na sasa hivi tutaenda kusoma mfano kutoka kwenye Biblia ambao Yesu aliutumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Kabla tujaenda kusoma huu mfano, naomba tufunge macho kwa ajili ya sala. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wakati mzuri tena ambao umetupa kusikia neno lako. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu uliye mwalimu ukapate kwenda kutufundisha wote. Fungua fahamu zetu, tusaidie kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Naomba ufungue Biblia yako Mathayo sura ya 5. Ninaomba Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 16 na mwingine afungue Yohana 8:12.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Mathayo 5 mstari wa 14 mpaka 16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen.
Amen. Asante. Aliona Yohana 8 mstari wa 12 atusomee.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, "Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima." Amen.
Amen. Asante. Mtaona mistari tuliyosoma kuna kitu fulani inafanana. Inazungumzia kitu gani? Nuru. Sema nuru.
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 Nuru ni nini? Nuru ni mwanga, si ndio?
Ndio.
Nuru ni mwanga. Kwa hiyo ukisoma pale Mathayo ni maneno ya Yesu alikuwa anatuambia sasa, sema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sawa eh? Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, na akawa anazungumza kwamba taa inapokuwa inawashwa haiwekwi chini bali inawekwa juu ili iweze kuwamulikia watu wote wanaokuwa mle ndani. Lakini ukisoma kwenye ile Yohana 8:12 pale Yesu anajitambulisha yeye kama nuru. Sawa? Ya, kwa hiyo ina maana sasa sisi tunaomwamini Kristo, ina maana ile nuru ya Kristo, kwa kuwa Kristo yuko ndani yetu, ile nuru yake inaangaza kwa kupitia sisi, inawaangazia watu wengine. Ndio maana akasema na sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo ina maana sisi nguvu yetu ya kuangaza tunaipatia wapi? Nguvu yetu ya kuangaza tunaipatia wapi? Gift.
Nuru yetu ya kuangaza tunaipatia kwa Mungu. Kwa sababu gani? Yeye ndo anajua tulipotoka, anajua tulipoanzia mpaka tutakapomalizia. Yeye ndo anajua kila kitu katika maisha yetu.
Amen. Amen. Napenda tusimamie ile Yohana 8:12 Yesu anapojitambulisha kama nuru. Na kuna mstari pia nitasoma hapa mwenyewe wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Na huu mstari unamtambulisha Mungu kama nuru. Na unasema tukisema ya kwamba twashirikiana naye, kwamba tukisema tunashirikiana na Mungu tena tukienenda gizani, tunasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake atusafisha dhambi yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa cha kusisitiza ni neno la Mungu linatukumbusha jioni ya leo kwa huu mfano ambao Yesu alitumia kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Na walivyozungumza pale, ukisoma kwenye Mathayo wanavyosema kwamba watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Haya maneno unaweza ukaona ni magumu, lakini mfano wake mdogo ni pale nyumbani. Yaani amesha nafikiri mazingira ambayo wengi tushawahi kukutana nayo, umeme ukikatika nyumbani, nini kinatokea kama ni usiku? Glory.
Kunakuwa na giza.
Ehe, baada ya giza kifuatacho ni nini? Unafanya nini? Jonathan.
Washa tochi.
Unawasha tochi. Ile tochi mkiwasha mnaweka uvunguni.
Mnaiweka wapi? Kwa nini?
Kwa sababu iweze.
Sababu iweze kuangazia kule tuendapo.
Sio kila tuendapo. Kama mstari uliosema unaangazia watu wote ambao mko kwenye kile chumba, si ndio? Sasa ndio na sisi ambao tunamwamini Kristo, sisi ambao Kristo anasema sisi ni nuru ya ulimwengu, tunatakiwa kuangaza, si ndio? Nuru ya ulimwengu. Ina maana ulimwenguni kuna nini? Ulimwenguni kuna kitu gani? Ulimwenguni kuna nini? Nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
Ulimwenguni kuna matendo mabaya na maovu. Kwa hiyo kama sisi ni nuru, tunaangazia wenzetu ili wasipotee katika njia iliyo sahihi.
Wasipotee katika njia mbaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, sisi ni nuru ya ulimwengu, na tunavyoambiwa kama taa ile nyumbani unaona ukiiwasha hauiweki uvunguni, unaiweka juu ya ngazi. Kwa hiyo na sisi Mungu anatarajia mahali popote ambapo tunakuwa, nyumbani, shuleni, njiani, kanisani, kote tunakuwa nuru. Kuna mstari mzuri sana huu naupenda hapa Mathayo anayosema kwamba tunapaswa kuangazia hiyo nuru ya Kristo kila mahali. Watu wanapoona matendo yetu mema wanamtukuza Mungu wetu aliyeko mbinguni. Sawa? Ehe, sasa wewe matendo yako watu wanapokuona wanamtukuza Mungu? Maneno yetu, matendo yetu vinapaswa kumpendeza Mungu, ndipo tunaweza kuwa nuru ya ulimwengu. Sasa kuna maswali machache na naomba niulize hapa. Kuna mtu yoyote ambaye umewahi kukutana naye kwenye maisha yako unayemfahamu ambaye uli somo ulivyoisikia kwamba huyu ni nuru ya ulimwengu, unaweza ukasema huyo mtu ni nuru? Kuna mtu wa namna hiyo kwenye maisha yako ambaye analiishi hili neno? Unaposema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, unaona analiishi ile neno. Kuna mtu wa namna hiyo ushawahi kukutana naye?
Ndio.
Ehe, ana nini kilichokufanya mpaka mwenyewe useme ehe, huyo nuru ya Kristo inaangaza?
Nilimuona kwanza watoto wake, ni mama ni mkubwa niseme. Niliona kwamba watoto wake anawalea katika misingi ya kidini. Watoto wake, hiyo siku nilivyoenda kwao, nikamkuta watoto wake walijisahau kuomba. Mama huyo mama akamwambia hivi, "Je, vipi mmeomba?" Akasema, "A, hatujaomba." Akasema mkitoka hapo lazima niwaadhibu kwanza. Fimbo tatu tatu zinahusu. Kwa sababu gani? Nimewafundisha jinsi ya kuomba kabla hamjala. Wakamwomba mama yao msamaha, mama yao akawasamehe.
Amen. Sawa, mwingine, una mtu yote ambaye ulimuona ukasema hapa kuna nuru? Nancy.
Bibi yangu nilimuona akawa yaani ukikaa naye hivi anakwambia, "Soma mjukuu wangu, soma, liishi neno la Mungu, kaa ukilisoma neno la Mungu, kaa nalo moyoni, liweke akilini, Mungu ndo kila kitu." Alafu ukikaa naye anakuuliza maswali ya dini.
Amen. Maswali kutoka kwenye Biblia. Ehe, mwingine? Yeah.
Mama yangu, kwa sababu mama yangu hata alipokuwa na changamoto ya kifedha alikuwa anasimamia kwa Mungu. Hakuwahi kwenda kwa mganga, alilishika neno la Mungu. Alienda makanisa mbali mbali mpaka akafikia kanisa yake akasema, Mungu, kama umeniweka kwenye hii changamoto, umeniweka na hamna wote wa kuweza kuniponya zaidi yako wewe.
Amen. Asante Gift. Mwingine? Ehe, karibu Kajani.
Mi kwa upande wangu naweza nikasema mwanafunzi mwenzangu. Tukiwa kwenye kipindi cha dini, kuna mwanafunzi mwenzangu yupo form 2, ikifika kipindi cha dini, yani yeye hataki habari zote, atakufuata tu, atakwambia mwenyekiti, nataka nikahubiri leo. Manake ameshakuwa ni nuru, alichokuwa nacho anataka awape na wengine. Kwa hiyo mimi naona nuru ya ulimwengu kama wanafunzi wenzangu baadhi ambao nasoma nao shule.
Amen. Si unaona tunaweza kuwa na sisi nuru eh? Nimependa mfano wa shuleni, tuna wabibi, kuna wamama, kuna wenzetu. Kwa hiyo kila mtu huhitaji kukua ufike sasa mimi nitaenda kuwa nuru nikiwa babu. Hapo hapo ulipo, wewe ni nuru ya ulimwengu, si ndio? Tumeambiwa nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Biblia kusema watoto ama kusema si vijana ni nuru au wababa ama wabibi wababu. Kila mtu anayemwamini Kristo yeye ni nuru. Sawa eh? Ehe. Sasa tumeambiwa sisi ni nuru ya ulimwengu. Natamani ufikirie kwa dakika chache sasa hivi afu niambie ukitoka hapa unawezaje kwenda kuwa nuru?
Pale mtaani unapokaa, shuleni au nyumbani kwenu. Unawezaje kuwa nuru? Nuru maana yake ni kwamba unaenda kumulika kila mahali ambapo kuna giza, si ndio? Unaweza kuangaza wapi? Mahali gani umeona fursa ya kwenda kuwa nuru?
Kuwaombea wenzangu.
Naomba msishushe mikono, tunaendelea. Ukiona mwenzako kataja jibu ambalo ndio unataka kusema unashusha. Doreen.
Katika familia yangu
Unaenda kufanya nini?
kuna muda katika familia mbalimbali unakuta anafanya kosa, alafu
Mimi nataka kwenu, kwako wewe, kitu utakachoenda kukifanya. Nataka kujua unaendaje kuwa nuru. Umejifunza sasa wewe ni nuru, umekumbushwa leo. Unaendaje kuangaza?
kimfano katika familia, mfano kaka au dada amekosea au mdogo wangu, namwambia hivi sio vizuri. Katika Biblia kuna neno linasema hivi, usimnyime mtoto mapigo. Namwambia hivi, kwa hapo unatakiwa kupewa adhabu. Sio mapigo ni kila muda ni fimbo, kuna adhabu mbalimbali. Nenda kaokote uchafu, nenda kafanya hivi. Sasa nikimfanyia kitu kama hicho kweli kwenye Biblia dada yangu alinisomea. Kwa hiyo sitaki kufanya hiki ili nisipate na adhabu pia. Amen.
Amen.
Ni pale ambapo unachukua jukumu la
Wewe nataka uniambie unaendaje kuwa nuru. Wewe utaenda kufanya nini?
nitakaposoma neno la Mungu na kuwashauri wenzangu hata pale mtaani, tuseme pale mtaa wetu pale watu wengine hawaendi kanisani. Kwa hiyo nina jukumu la kunini la kuwashauri waende kanisani.
Amen. Nancy.
Mimi nitaenda kuwaelekeza marafiki zangu, mamangu. Kwa mfano leo nikirudi nyumbani, naambia mama, leo nimejifunza vitu muhimu sana. Akiniuliza, namwambia huku nilipoenda nimejifunza vitu muhimu, nimejifunza pia vitu mbalimbali kama Rahabu. Mimi nilikuwa sijui story ya Rahabu, na sasa nimejifunza.
Amen. Karibu Mercy.
Mimi nitaenda kuwaelimisha wanafunzi wenzangu, maana wanafunzi wenzangu wanakuta kuna kipindi cha dini kimefika, hawapendi kwenda dini. Yaani ikifika muda wa dini wenyewe wanakimbia, hawataki kwenda dini. Nitaenda kuwaelimisha wanachokifanya sio kizuri, ili na wenyewe wabadilike, waenende katika mfumo ulionyooka. Amen.
Amen. Gift. Utaendaje kuwa nuru?
Nitaenda kuwa nuru kwa kuwafundisha wenzangu neno la Mungu, kwa maana Mungu aliposulubiwa msalabani, siku ya tatu alipofufuliwa kutoka kwa wafu, alipaa juu mbinguni na kusema, kwa sasa sitakuwepo, nitaenda juu, nitaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nyie mliokuwa hapa na mliolishika neno langu, muende mkawatangazie watu wengine mwendo. Kwa hiyo nitakuwa nuru kwa kuendelezea neno la Mungu wangu.
Amen. Kufuata kile Yesu alichosema cha kuenenda ulimwenguni kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Naomba tujipigie makofi matatu. Naomba tupige tena 1, 2, 3. Amen. Mungu awabariki, na ni maombi yangu na ninaamini Yesu anafurahishwa na yale yote ambayo umeyakusudia, na tusiogope, tunaweza kufanya kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi kutuwezesha. Amina.
Amen.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu mzuri ambao tumesoma neno lako na ukatukumbusha ya kwamba wewe ni nuru na kwamba wewe unapokuwa ndani yetu na sisi tunapaswa kuwa nuru ya ulimwengu. Tuangaze nuru yako kila mahali penye giza ili watu wanapotuona matendo yetu mema wakutukuze wewe. Tunaomba utupe nguvu na ujasiri wa kuwa nuru kila mahali ambapo unatuweka, maana ndio wito uliotupa. Asante kwa sababu utatuwezesha. Nuru hii inayowaka ndani yetu hatutaificha chini, bali tutaiangaza ili kila mtu akapate kuona nuru yako. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema, tunakushukuru. Kila tutakapoenda kuangaza nuru yako, sawasawa na neno lako linaposema kwamba nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Kwa nguvu yako tunapoenda kuchukua hatua, giza litaondoka yale maeneo yote ambayo Mungu unaenda kutufanya kuwa nuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Huo ni mwisho wa kipindi chetu. Mungu awabariki.